Mambo ya muziki tukamwacha. Lava Lava hakunifuata kuniomba mimi nataka kutoka. Nilimpigia simu Kim, nikamwambia Kim, ongea na Lava Lava. Kama angependa naye kuanza kujisimamia, mwambie aje nimpe release. Lava Lava ni miongoni mwa wadogo zangu ambao anajua yeye anajua nampenda sana. Na watu nje wanatengeneza pa mtazamo kwamba lebo ya Wasafi aimpush si Lava Lava. Hapana. Unajua sisi tunafanya kadri Mwenyezi Mungu atubariki. Lakini mengine ni ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtu kampush kadri unavyoweza, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona hapana, nataka wewe hapa afu baadaye aende hivi. Hata ufanyeje, hawezi kuwa mnachotaka nyinyi. Ni kijana na talent Lava Lava, anaimba vizuri, yani ana juhudi, ana uwezo creative, anajituma. Nilikuwa niko naye nyumbani pia jana. Lava Lava niko naye mara nyingi sana, watu wasichokijua. Nikamwambia Kim kama Lava Lava pia kama yuko ameisha kwa psychology anataka naye pia kujisimamia, aje mdogo wangu nitampa free release naye. Nimeishi naye vizuri, hajawahi kunivunjia heshima Lava Lava, hajawahi kunikosea adabu. Tumeishi kwa kupendana, kwa kubebana kwenye hali na mali. Wakaja Lava Lava, kazungumza naye kwamba mdogo wangu mimi nakupenda, sitaki kulipata shida. Kama uko tayari basi nikamwambia kingine, nikamwambia licha tu hivyo, lakini kama brother yako pia nitakuwezesha kiasi cha kuanzia kufanya project zako. Sio, unanielewa? Namwambia nitakuwezesha kiasi cha kuanza kufanyia project zako kama mchango wangu mimi kwako wewe. Tumeishi na Lava Lava karibuni miaka 8 sasa hivi. Sasa namtoza nini? Hatuja kuvunjana heshima, hatuja kukosana adabu, hatuja kufanya chochote. Sasa wasanii pia hiyo waangalie, unajua ilivyo makubaliano ni namna ya kuishi tu watu. Alafu tu as mikataba sio issue ya big deal. Ila ukitaka kujifanya wewe kibri, watakuleta jeuri. Ndio inakuwa ipo hivyo tu. Basi, ndio hivyo.
Tunaomba tarehe 31, si ndio? Warehouse pale tuje kuangalia. Chagueni, mimi timu yangu Inter Milan kabisa, tusisumbuane. Wale wa Arsenal sijui na nini 80, maana na nyinyi PSG mtajua.
PSG.
Arsenal sishatolewa.
Na swali kwa SSB, SBS, SBC.
SB, SBC. Yes.
Na swali kwa SBC. SBC.
Ndio.
Yes.
Okay, swali langu ni kampuni zote kubwa zinakuwa zina zile asilimia chache ambazo zinaitoa kwa ajili ya jamii, ile corporate social responsibility. Mmekuwa mkifanya hivyo bila shaka, lakini pia kwa upande wa WCB wamekuwa wakifanya hivyo kupitia wasanii, lakini pia kupitia kampeni zao ambao wamekuwa wakizifanya. Mimi labda kwa maoni yangu, kwa sababu Pepsi mmekuwa mkinufaika na wasanii, lakini pia mmekuwa mkifanya kazi na Diamond kwa ukaribu mkubwa sana, lakini pia Diamond amekuwa akinufaika na brand kama hizi. Hamuoni sasa labda kwa ushirikiano wa pamoja kupitia fedha kama zile mkaja na academy ambayo itatatua matatizo mengi kwa wasanii, ambayo kutoka labda kuna crash course kwa pamoja, mkaja na academy ambayo labda itakuwa ni ya Pepsi lakini pia WCB ambayo itakuwa inatoa crash course kwa wasanii ambao mara nyingi hawawezi kurudi shule wakasoma mifumo ya muziki, muziki unaendeshwaje duniani, system zikoje, hawaelewi hayo. Kwa hiyo wanaendelea kuyafanya haya, yanayafanya kwa sababu wengi hawayajui na sheria hawaijui, wanaanza kutia huruma. Kwa hiyo hamuoni sasa huu ni wakati kama mnaendelea kuinvest kwa A-list ili mwapate A-list wengine duniani, we need to invest in music. Asanteni sana.
Asante, naomba nikujibu hilo. Sisi kama SBC tunafanya a lot kurudisha kwa jamii. Tuna different activities tunazofanya na wasanii wetu, kuanzia kusapoti, kuanzia kwa watoto yatima, kwenye kuchangia madawati kwenye shule na kampeni mbalimbali. However, sisi tunafanya kazi karibu sana na WCB na huwa tunategemeana ratiba zetu. Kama Mungu atatujalia, tunapoelekea mbele tunaweza tukaja tutachukua hilo kama ni wazo na tutalifanyia kazi. Asante, naomba tupige picha.
Asante sana. Jamani, asanteni sana. Nilikuwa naomba kuweza kumalizia hii sherehe yetu ya leo. Tunaomba tumkabidhi kidogo ambasada wetu zawadi ambayo tumemletea. Ningeomba mkuu wetu wa masoko Mr. Faraz I present kwa ajili yenu, tutapiga picha pamoja.
Betha.
Bwana, hii ni jaketi yetu mpya ya lebo yetu mpya, na kama tulivyosema ndo sasa tumeanza tena kazi yetu ile ya kama unajua ndo ambasada wetu, ndo representative wa brand yetu. Leo tuna brand tena.
Jamani, tu enjoy Pepsi.